Kuambia hizi vitu usiku unaita ati fundi.
Kinyash, asante sana. Eh.
Najua yes, mimi ni agent, lakini vitu zingine mimi natakaga najifanyia mimi mwenyewe.
Mm.
Kwanza venye na manage hizi manyumba, unajua kampuni yetu ndio ina manage hizi manyumba.
Ah. Kweli kweli.
Sasa natakaga sasa kitu ikiharibika kwa nyumba, mimi mwenyewe ndio nakuja na fix.
Ndio unatengeneza.
Unajua mafundi hapa nje utusheza mbaya sana.
Ah, na ni ukweli. Eh.
Sasa hiyo sink yako itamwaga tena maji.
Asanti.
Hiyo iko sawa kabisa.
Ilikuwa imenisumbua.
Ah, mimi nakwambia mimi ni jack of all career, inaitwa jack of all.
Eh. Jack of all trades.
Ni jack of all trades. Kazi zote mimi nafanya. Halafu sasa Jonte, last month ulikosea mahali pakubwa sana.
Eh. Hai, aje tena.
Ulituma rent kwa account.
Na sasa sio ndio akaunti iko hapo kwa mlango?
Sijakataa hiyo ndio account, lakini wewe first month tulisikizana je?
Eh.
Si first month ulituma pesa kwa namba ya simu?
Ehe.
Halafu second month tena unatuma kwa account.
Lakini unajua niliadvisiwa sifai kutuma kwa simu, nafaa kutuma hapo kwa hiyo account kwa sababu for accountability.
Wachana na hao force advisors. Mimi ndio agent kwa hizi manyumba, si ndio?
Hiyo ni safe kweli?
Ni safe. Kitu nafanya nitakutengenezea marisiti.
Mm.
Ni venye tu kitabu ya risiti landlord hajanunua bado, lakini hiyo kitabu ikikuja nitakuwa nawaandikia kila asubuhi.
Mhm. Eh.
Kila mtu atakuwa na risiti yake. Sasa ile account yenye unatuma pesa, hiyo account hata ni kama mdosi anataka kufunga, sababu pia kuna venye wanasumbuana na banki kidogo.
Eh. Ah. Eh.
So usiku unatuma pesa kwa hiyo account.
Okay.
Unatuma kwa hiyo namba nilikupatia.
Ah. Sasa namba ni yako ama ya mdosi?
Hiyo namba yenye nilikupatia, hiyo ndio namba unafaa utume, si namba yangu, lakini kwa hiyo namba ndio unafaa unatuma pesa.
Mm. Mm. Kwa hivyo hii mwezi nifanye hivyo. Na I hope ni safe, haki sitaki maneno.
Hiyo hii mwezi iko safe. Wachana na mambo na maneno mengi. Iko maneno mengi na mimi ndio nadili na nyinyi.
Eh.
Si mimi ndio nilikupatia nyumba?
Ni kweli.
Ni sawa sawa.
Ah, sawa basi.
Sawa eh?
Tutabonga.
Haya poa.
Acha niingie.
Okay.
Haya.
Haya.
Non-stop. Kinyash, Kinyash. Cheka na sisi, cheka na sisi, yeah. Kinyash, Kinyash. Furani. Tunachanga kila wakati. Yo comedy. Comedy. Kinyash, Kinyash. We love your energy.
Ah,
Oh, habari.
Mzuri, habari?
Poa.
Yes.
Ehe, nikusaidie aje?
Hata siku nisaidia pase.
Ehe.
Naitwa Degwa.
Okay.
Mimi ndio mwenye huku.
Oh, ah, it's a pleasure to meet you, sir.
Yes. It's all mine, the pleasure.
Unajua nilihama huku na sijai hata jua mwenye nyumba.
Ah, oh, ni mimi.
Eh, unaweza ingia ndani, naweza prepare kitu.
Ah, asante. Sitaingia tu juu niko tu shughuli kupitia tu, hata nikiona nyumba vile kunaendelea kama mko sawa.
Oh, oh, tuko sawa.
Yes.
Eh.
Wewe hatujapatana Joki.
Oh, mi naitwa Njoki, nilihamia hapa 8 months ago.
8 months.
Eh.
Hey, na nimekaa basi bila kukuja.
Eh, hata ndo nilikuwa nauliza nyumba ni uko nazo mzuri, hatujaipatana na wewe.
Eh, ah, yes. Eh, lakini si mnadilingi na ule agent.
Eh, lakini leo umenipata. Huyo agent
Ako aje, anaendesha aje?
eh, ako tu, hatuwezi complain.
Eh, ah, hamwezi complain.
Mm.
Ah, very nice. Lakini naona nasafisha safisha huku vizuri.
Eh, anasafishanga. Kuna mtu naonanga akitumwa once in a while, but unaona hapa kwangu kutoka huko hadi huko, naambianga hata msichana afanye fanye usafi.
Eh. Ah, oh. Eh, eh. So yeye afanyi hivyo regularly?
Hapana, hapana.
Ah, okay. Na garbage zinakolektiwa weekly?
Lakini
Eh.
hapana, juu mi hata nikiingia aliniambia ni monthly, alafu paper ni nne per month.
Oh.
So sisi hubidi tunaenda kutafuta other ways of collecting the bills.
Garbage inakolektiwa once a month?
Eh, hivyo ndivyo tuliambiwa.
Ah, okay.
Eh,
Na maji, lakini maji iko daily.
hapana, si daily, lakini wanatupeanga.
Eh. Haipigwi maji, inafaa kuwa inapigwa huko kwa tanks huko juu kila.
Hapana, ule mtu anatumangwa namuonanga huko Monday, Tuesday.
Eh. Eh.
But unajua pia hata sishindi, so siwezi jua.
Oh. Ah, okay. Ah, ni sawa.
Eh,
Na kuna time nilikuwa nimeambiwa uko na shida ya pipes huku ati zilikuwa zina clog sana.
ehe. Mimi maybe hapana, house namba yangu ni 23 na sijai kuwa na shida.
Si wewe? Si 23 actually ni hizi nyumba zote nilikuwa naambiwa ziko na shida.
Ah, is it?
But anyway, kama yako iko sawa, haijaripairiwa?
Oh, mi aki kusema hapana, kusema ukweli tangu niingie sijaona shida yoyote huku kwangu.
Oh, okay.
Pipes ziko sawa, paint iko sawa, siwezi complain.
Ah, na umefanyiwa paint job. Paint job inajua lazima ikuwe sawa juu alifanya last month.
Eh,
Ama?
kwangu
Eh,
ah, I think una confuse house number juu kwangu unaona venye tu niliingia mkanipakia.
Eh.
Imagine haijai scratchiwa.
Unataka kuniambia hujafanyiwa paint job last month?
Hapana, si mimi.
Okay.
Si mimi, si mimi.
Oh.
Eh. Lakini mkitaka mnaweza nipaintia.
Ah, okay. Ni sawa.
Eh.
Na funguo za gate mlikuwa mmebadilishiwa last week. Mna niliambiwa mmechenjiwa lock.
Lo, hapana. Ama una confuse nyumba.
Ah.
Ni huku kwetu. Huku kwetu hapana.
Ah. Hamjachenjiwa?
Hapana. Unaona ile niliingia nikatoleshewa.
Eh.
Nikatoleshewa kopi yangu ya mzee na mfanyikazi.
Uh-huh. Eh.
Sisi tuko sawa, hatujachenjiwa.
Okay.
Eh.
Ah, sawa sawa.
Eh. Eh.
Okay, anyway, no matter.
Na ulisema hautaingia?
Ah, mi niko sawa.
Ehe.
Nashukuru nilikuwa tu napitia nikijua, alafu nitaendelea tu na shughuli zangu.
Oh. Oh.
Anyway, nashukuru tumejuana.
Eh. Finally.
Pole kwa hiyo mambo, itabadilika very soon.
Oh.
Hii mambo yote takataka inafaa kuwa daily, maji ifai kukosa.
Eh. Eh. Eh.
Kutakuwa sawa, wewe usijali.
Na mutuongezee karatasi za takataka.
Non-stop. Kinyash, Kinyash. Cheka na sisi, cheka na sisi.
Ah, mdosi. Habari, habari.
Ah, mzuri.
Uko salama?
Kinyaji.
Niko salama kabisa.
Ehe.
Ni.
Naendelea aje?
Mimi niko sawa kabisa.
Ehe.
Mimi nimefikiria utakuja kwa ofisi kidogo kidogo tena unanipigia ushafika kwa ground.
Nimeona ni vizuri ukuje tupatane hapa.
Eh. Oh.
Otherwise, ehe.
Mimi niko salama. Sina malalamishi yoyote.
Ah, okay.
Hata umenisurprise kunipigia simu, kuniambia unakuja. Yes.
Ah, nilikuwa tu hii maeneo nikajiambia ni vizuri nipitie hata tuonane, nikiona vile kunaendelea huku.
Oh. Mimi last time tukiongea ulikuwa umeniambia uko Dubai, kulienda aje tena?
Ah, huko kuliharibika, nikabidi nimerudi.
Eh. Oh. Okay.
Otherwise, nyumba ulikuwa umeniambia ni ngapi hazina watu?
Nyumba saa hii ni nyumba zilikuwa sita ndio hazina watu.
Sita. Okay.
Sita hata kitu nimefanya ndio iache kukaa ni kama haibu, nilizieka makati ndio watu waache kufikiria ni kwani nyumba zetu hazinaga watu.
Oh. Oh, okay.
Yes.
Yeah, very nice. Na ukaniambia ati ulibadilisha lock.
Lock nilibadilisha lock ya gate.
Ehe.
Na nikabadilisha pia, kuna pia nyumba ingine moja bado nilibadilisha lock.
Ehe.
Hiyo hata bado sijakuitisha pesa.
Ah, okay. Oh.
Hiyo bado hata tujalipia bado.
Very nice.
Yes, ni.
Ehe, na ukafanya hadi paint job.
Painting pia, painting kama kuna nyumba house number 23.
Ehe. Ehe.
Yes, house number 23 hiyo tulifanya paint work.
Eh.
Ilikuwa baya ndani.
Ah, okay. Na sasa imepata mtu?
Bado haijapata mtu, bado haijapata mtu.
Eh. Oh.
Yes.
Ah, very nice. Juu ukiniangalia hivi nakaa mjinga sana, si ndio?
Hapana, wewe si mjinga. Kwa nini mdosi?
Kama si mimi si mjinga ni nini? Eh?
Sikuelewi.
Kwa nini unanibeba hivyo juu nimetoka huko ndani? Hiyo house number 23 nimepatana na mwenyewe saa masaa si mengi sana. Eh?
Oh.
You look at me and see a very stupid person, si ndio?
Hapana mdosi.
Nawapea kazi huku ya kumanage nyumba, mnajifanya sasa nyumba ni zenyu, si ndio? Nyinyi ni watoto wangu, nyinyi ndio nilikuwa najengea, si ndio?
Hapana mdosi. Hapana, si hivyo mdosi.
Si hivyo ni aje juu hiyo nyumba umeniambia ijakuwa na mtu for 6 months, si ndio?
Ni pole hata
Hata kusema pole, umeniambia haina mtu, si ndio?
ni confusion kidogo.
Confusion ya nini? Huyo msichana ameniambia amekaa hapo 8 months. Na wewe umeniambia umekuwa haijakuwa na mtu for 6 months.
I think C20, I think C23 ni number I think 20, 20, I think 26.
Si 23 nini? Hizo nyumba nimezunguka zote, hakuna nyumba haina mtu Kenya jui.
Pole pole, sio hizi ni unajua pia tuna manage nyumba mingi, nilikuwa na manage another 23.
Eh? Si hizi ni gani? Ehe. Na sasa mbona sijakuwa nikipata hata rent?
Oh,
Eh? Mbona wananiambia hata garbage inaokotwa once a month? What is that? How do you keep garbage for a whole month?
Kitu nitafanya mdosi, nitakaa chini na secretary
Na sekretari wa nani?
wangu, tuangalie hizo vitu ni nini hasa, ni wapi makosa imetokea.
Ehe. Hiyo mambo hakuna kitu inaendelea Kenya juu.
Yes.
Let me tell you, unanipea rent ya hizo nyumba zote na kazi inaisha leo. Unasikia?
Hakuna mdosi, hakuna haja uoverreact.
Hakuna haja nini? Wacha kwanza, si ati overreaction.
Yes.
Wewe, this is even a police case. Huwezi kuwa unakaa hapa unaokota rent alafu unajifanya wewe unalea, eh? Unajilea wewe mwenyewe, unanidanganya hapa ati hadi ulifanya paint job. Huyo msichana ameniambia kutoka ingia 8 months ago haijafanywa paint job, si ndio?
Mdosi, makosa ndio maybe makosa ndio ilifanyika.
Makosa ya nini?
Unajua hapana mdosi, hakuna
Sasa utajua hiyo makosa. No, hakuna haja, utajua iko. Ingia hapa.
haja tupelekane hapo.
Ingia hapa.
Mdosi, hakuna haja tufike, hakuna haja tufikishane hapo.
Iko haja, iko. Haja iko. Ya, haja iko.
Okay, sawa sawa mdosi.
Usikoniwe. At Roland's Griffin Consultants, we simplify property. From property management, Real estate sales and letting to secure buying and selling, we handle it all with professionalism and care. Rollins Griffin Consultants, property expertise with legal confidence.